Ndugu, tunakusihini kwa habari ya kuja kwake Bwana wetu Yesu Kristo na kukusanyika kwetu mbele zake, kwamba msifadhaishwe upesi hata kuiacha nia yenu, wala msisitushwe kwa roho wala kwa neno wala kwa waraka unaodhaniwa kuwa ni wetu, kana kwamba siku ya Bwana imekwisha kuwapo. Mtu awaye yote asiwadanganye kwa njia yoyote, maana haiji usipokuja kwanza ule ukengeufu, akafunuliwa yule mtu wa kuasi, mwana wa uharibifu, yule mpingamizi ajiinuaye nafsi yake juu ya kila kiitwacho Mungu ama kuabudiwa, hata yeye mwenyewe kuketi katika hekalu la Mungu akijionyesha nafsi yake kana kwamba ndiye Mungu. Bwana naongeze baraka katika kusoma kwa neno lake. Tuketi. Bwana Yesu awabariki sana. Huenda ukawa ni ujumbe tofauti na tukio, lakini ni neno la Mungu. Bwana Yesu awabariki sana. Somo ni kuja kwa Bwana na kukusanyika kwetu ndani yake. Bwana Yesu abariki sana. Kuja kwa Bwana na kukusanyika kwetu ndani yake. Bwana awabariki sana. Naomba tusome ujumbe wa Edeni ya Shetani, Satan's Eden. Sasa bahati mbaya Kiswahili haina vifungu, kwa hiyo nimechukua moja kwa moja kutoka kwenye Kiingereza. Taomba ndugu atanisaidia kufasiri. Bwana Yesu awabariki sana. Je, mnampenda? Haleluya. Amen. Okay, nani? Tutakimbia kidogo kwa sababu muda wetu ni mfupi na mambo ni mengi kidogo. Bwana awabariki sana. Naomba maiki kama kuna maiki mahali. Okay. Amen. Now see
Sasa ona,
the coming of the Lord
kuja kwa Bwana
and gathering to him,
na kukusanyika kwake,
as God will gather his people to him in the last days.
Kama Mungu anavyokusanya watu wake ndani yake katika siku za mwisho.
Haleluya. Haleluya. Mungu anawakusanya watu wake ndani yake katika siku za mwisho. Bwana Yesu abariki sana. Haleluya. As God will gather his people to him in the last days.
Mungu atawakusanya watu wake katika siku za mwisho.
The gathering of the people to the Lord.
Mkusanyiko wa watu kwa Bwana.
Not to the church.
Sio katika kanisa.
Amen. Sisi hatukusanyiki kanisani. Tunakusanyika ndani ya Bwana. Haleluya. Hatuji hapa kuwa wafuasi wa kanisa. Si jambo baya kuwa mfuasi wa kanisa, ni jambo zuri, litakufanya uache kuishi ovyo. Lakini tunataka kuenda zaidi ya kukusanyika kanisani. Tunataka kuenda zaidi ya kuwa washiriki wa kanisa. Tunataka kuwa washiriki wa mwili wa Bwana Yesu Kristo. Jina la Bwana libarikiwe sana. Haleluya. The gathering of the people to the Lord.
Kukusanyika kwa watu mbele za Bwana,
Not to the church,
si katika kanisa, Mbele za Bwana.
to the Lord. Gathering together unto him.
Kukusanyika pamoja kwake.
Bwana Yesu abariki. Bwana Yesu abariki. Unaona andiko linatuambia, basi ndugu, tunakusihini kwa habari ya kuja kwake Bwana wetu Yesu Kristo na kukusanyika kwetu. Haya matukio yanaenda sambamba. Bwana anakuja, tunakusanywa. Bwana Yesu abariki sana. Bwana Yesu abariki sana. Sasa unaona Paulo anasema hapo kwamba siku ya Bwana haiji isipokuwa uje kwanza ukengeufu. Bwana Yesu abariki sana. Ambako ni falling away, kuanguka.
Bwana Yesu abariki sana. Amina. Alafu akafunuliwa mtu wa kuasi. Mambo mawili, uje ukengeufu au kuanguka. Jambo la kwanza, hizo ni dalili kwamba siku ya Bwana sasa lazima kwanza itanguliwe na mambo mawili. Itanguliwe na ukengeufu, watu waanguke kutoka kwenye neno, alafu afunuliwe mtu wa kuasi, awekwe wazi, ajulikane, tumfahamu ni nani, tumfahamu rangi zake, tabia zake, mafundisho yake, na jinsi alivyoasi na umbali alioasi.
Sawa. Amen. Amen. Yes. Amen. Hallelujah. Sawa. Amen. Amen.
Bwana Yesu abariki sana. Bwana Yesu abariki sana. Tunaelewana jamani?
Amen.
Haleluya. Okay, right. Sasa tunajiuliza swali la kwanza. Je, ukengeufu umeshakuja? Bwana Yesu abariki. Bwana Yesu abariki. Swali la kwanza inabidi tujiulize, watu wameshakengeuka kutoka kwenye injili ya asili, kutoka kwenye neno la asili, kutoka kwenye Biblia?
Amen.
Amina. Je, wameshakengeuka? Ni swali nauliza kila mmoja. Bwana Yesu abariki sana. Ukengeufu umeshatokea eh? Si ndio? Tunao tu hapa jirani. Si ndio? Tuna makundi mbalimbali hapa jirani yanakusanyika, lakini yamekengeuka kutoka kwenye ile injili ya asili. Bwana Yesu abariki sana. Lakini wakati Paulo anazungumza, huo ukengeufu ulikuwa bado.
Yes.
Bwana Yesu abariki sana. Leo hii tunaweza kusema ukengeufu huo andiko limetimia, sababu ukengeufu umeshakuja na ulikuja Nikea.
Amen. Ikea.
Bwana Yesu abariki sana. Bwana Yesu abariki sana. Kwa sasa kukengeuka kulishakuja tangu Nikea, wakati kanisa lilipokengeuka kutoka kwenye neno la asili la mitume.
Amen. Amen.
Bwana wabariki. Bwana wabariki. Bwana wabariki. Na wameendelea kukengeuka na kukengeuka, kuporomoka na kuporomoka mpaka sasa. Hii hali inatisha. Kristo akawa